Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Mei 13 siku ya Jumatatu, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Majira kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari ukurasa wa 4, Majaliwa awatuliza wananchi kuhusu ubovu wa barabara. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa awatuliza wananchi kuhusu ubovu wa barabara. Wananchi wahimizwa kulipa kodi pango la ardhi. Wananchi wahimizwa kulipa kodi pango la ardhi. Hiyo ni habari ukurasa wa 10. Lakini rushwa kwenye chaguzi kikwazo cha maendeleo. Rushwa kwenye chaguzi kikwazo cha maendeleo. WFP mvua imesababisha vifo 300 Afghanistan. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Majira. Na kuna habari kubwa inayosema ngoma nzito uchaguzi wa viongozi Chadema. Ngoma nzito uchaguzi wa viongozi Chadema, wagombea wajipanga kwa kampeni, usajili wafanyika, kamati kuu yajifungia sasa kuja na maamuzi magumu. Lakini Mpango haimiza polisi kufuata sheria na taratibu. Huyo ni makamu wa rais Philip Isdor Mpango ahimiza polisi kufuata sheria na utaratibu. Lakini wananchi wapongeza kurejea kwa mawasiliano kusini Dar es Salaam. Wananchi wapongeza kurejea kwa mawasiliano kusini na Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti la Majira linaandika Kagera Sugar yaivuta shati Simba ligi kuu. Kagera Sugar yaivuta shati Simba ligi kuu, zagawana pointi, makocha wafunguka. Lakini Yanga Mtibwa Sugar hatoki mtu leo Manungu. Ni Yanga na Mtibwa Sugar hatoki mtu leo Manungu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kurasa za nyuma za michezo. Na kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo inaandika na habari ukurasa wa 4, Dr. Mpango awataka viongozi wa dini kupambana dhidi ya upotevu wa maadili. Lakini Biteko ataka suluhu changamoto za wauguzi, waagiza TAMISEMI afya na utumishi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Rais Samia atambua mchango wa wafanyabiashara. Rais Samia atambua mchango wa wafanyabiashara. Dr. Nchemba awatoa hofu wafanyabiashara nchini, asema serikali ya awamu ya 6 inatambua umuhimu wa sekta binafsi. Ahidi kuwa serikali itaendelea kuzifanyia kazi changamoto zinazorudisha nyuma mazingira ya ufanyaji biashara hususan kodi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Na Majaliwa atoa neno ubovu wa miundombinu ya barabara. Kassim Majaliwa atoa neno ubovu wa miundombinu hususan barabara. Lakini kwenye michezo gazeti la Machinga laandika Tabora yaichapa Mashujaa. Hiyo ni habari inasema Tabora yaichapa Mashujaa, Yanga kutangaza ubingwa kwa Mtibwa leo. Hilo ni swali la kujiuliza, ni Yanga kutangaza ubingwa kwa Mtibwa leo au Mtibwa kukaza? Bodi ya ligi waamuzi ongezeni umakini, au ni bodi ya ligi wasema waamuzi ongezeni umakini. Na leo ikiwa ni mechi ya Yanga dhidi ya Mtibwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini tukiangazia gazeti lako la Dira na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaanza na habari kurasa mbele inasema Dr. Biteko atoa maagizo kwa wizara tatu kumaliza changamoto za wauguzi nchini. Dr. Biteko atoa maagizo kwa wizara tatu kumaliza changamoto za wauguzi nchini. Lakini Dr. Mpango asisitiza maadili kwa vijana. Dr. Mpango asisitiza maadili kwa vijana, atoa wito kwa wazazi kutia mkazo jitihada katika malezi na makuzi bora kwa watoto. Lakini awataka viongozi wa dini kuongeza nguvu kukabiliana na changamoto za ukatili nchini. Lakini serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi za dini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Na Balozi Nchimbi ashiriki sherehe za kuwekwa wakfu askofu msaidizi Kibozi. Waziri mkuu atoa hofu wananchi marekebisho ya miundombinu ya barabara. Hiyo ni habari kurasa wa 4 wa gazeti lako la Dira. Na kwenye michezo gazeti la Dira linaandika Yanga yazidi kujifua kuikabili Mtibwa leo. Yanga yazidi kujifua kuikabili Mtibwa leo. Simba yavutwa shati na Kagera. Simba yavutwa shati na Kagera. Mbeya tulia marathon 2024 yawavutia wengi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kurasa za michezo. Na kwenye gazeti ya Tanzania leo na lenyewe kurasa za mbele inaandika waajiri sekta binafsi watakiwa kuwasilisha michango yao NSSF. Lakini kanuni uboreshaji daftari la wapiga kura zapitishwa. Kanuni uboreshaji daftari za wapiga kura zapitishwa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ukatili wa watoto ukomeshwe. Huyo ni Rais Samia atoa neno ukatili wa watoto ukomeshwe. Dr. Mpango awapa neno wazazi, ashiriki ibada ya wakfu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini JKCI kuweka kambi maalum upimaji wa moyo da bure. ACT yaitaka serikali kutoa maruzuku kwa mamlaka za maji. ACT yataka serikali kutoa ruzuku kwa mamlaka za maji. Rungwe kujengwa kituo cha muishi, Rungwe kujenga kituo jumuishi cha parachichi. Hiyo ni habari kula Tanzania leo kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania leo linaandika Kifaru asema tutaichelewesha ubingwa Yanga. Kifaru asema tutaichelewesha ubingwa Yanga. Lakini sai itakuwaje? Sa itakuwaje? Simba ipo ndani, nje kafu. Yanga ikishinda leo mabingwa. Yanga ikishinda leo ni mabingwa rasmi. Lakini Morocco Sudani kipimo kizuri kwa nyota wapya. Novatus Dismas atoa ubingwa ligi kuu ya Ukraine. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania leo kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania la habari la gazeti la Habari Leo, na rejea kwenye kurasa za mbele linaandika, inaanza na habari kurasa 15 wa Tanzania watano mbaroni kusafirisha wahamiaji haramu. Hiyo ni habari ukurasa 15 wa Tanzania watano mbaroni kusafirisha wahamiaji haramu. Lakini ATCL yakanusha ndege yake kutekelezwa. ATCL yakanusha ndege yake kutelekezwa. Hiyo ni ATCL yakanusha ndege yake kutelekezwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Lakini Dr. Mpango ahimiza viongozi wa dini watetee ukweli. Dr. Mpango ahimiza viongozi wa dini watetee ukweli. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bilioni 122 mpaka Tunduma miezi 10. TRA ya kusanya bilioni 122 mpaka wa Tunduma ndani ya miezi 10. Hiyo ni habari ukurasa wa 17. Lakini habari kubwa ni Anglikana Uingereza waomba msamaha. Anglikana ya Uingereza waomba msamaha. Dr. Mwinyi ashukuru kwa uungwana, asamehe kanisa la Zanzibar kutolipa kodi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Biteko agiza kero za madaraja wauguzi na wakunga ziishe. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Majaliwa avumilieni mvua ziishe. Huyo ni Kassim Majaliwa asema avumilieni mvua ziishe. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini serikali ya mwagiwa sifa mkakati nishati safi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Serikali ya mwagiwa sifa mkakati wa nishati safi. Lakini yashauriwa msisitizo usiwe gesi pekee, wazalishaji wawezeshwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za mbele. Na tukiangazia sasa kwenye michezo, gazeti la Habari Leo kwenye michezo linaanza na habari inayosema Yanga kutangaza ubingwa Turiani leo. Huko ni Morogoro. Yanga kutangaza ubingwa Turiani leo. Hilo ni swali linajiuliza. Yanga kishinda basi ni bingwa. Simba yashindwa kuishusha Azam. Simba yashindwa kuishusha Azam. Lakini Stars yaifuata Sudani Saudia. Timu ya taifa Tanzania Stars yaifuata Sudani Saudia. Lakini kimataifa, Enrique PSG itakuwa imara zaidi Mbappe. Baada ya tetesi kuonekana Mbappe anaondoka PSG, lakini Enrique atoa neno akisema PSG itakuwa imara zaidi. Habari inaendelea ukurasa wa 22 wa gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Habari Leo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.